Tumekuja hapa kuzungumzia mchezo wetu wa kesho ambao kama walivyosema viongozi wa TFF utaanza saa 12 kamili jioni kwa viingilio vya shilingi 20,000, VIP A, VIP B ni shilingi 15,000, mzunguko pamoja na orange ni shilingi 5,000. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Kilimo wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Charles Tizeba. Tumeweka kiingilio rahisi na rafiki na tumeweka muda wa jioni ili kufanya kila Mtanzania, kila mshabiki wa soka hususan washabiki wa Simba waweze kuhudhuria mchezo wa kesho. Kwa upande wa club tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, lakini mwisho wa siku watu wa technical bench ndio wanaweza kuwa nafasi nzuri zaidi kuzungumzia mchezo wenyewe kiufundi, lakini sisi maandalizi yote yamekamilika. Uuzaji wa tiketi unafanyika hivi sasa na utafanyika mpaka kesho siku ya mchezo pale uwanjani. Tunalowaomba washabiki wa mpira waje kwa wingi kuisupport timu yao. Hatuna namna ya kushinda kama hakuna supporters. Ndio maana tumeweka muda wa jioni ili kila mtumishi, kila aliyeajiriwa au aliyeajiriwa aweze kuhudhuria mchezo wa kesho. Sala na dua zenu Watanzania kupitia kwenu wanahabari ndizo tunatarajia kesho. Sisi hatuna ziada zaidi ya kuomba support yenu 100%. Sasa nisizungumze sana kwa sababu leo ni press ya kiufundi zaidi. Nimkaribishe kwanza coach aweze kuzungumza na nyinyi, alafu atazungumza captain, na kama alivyosema director, baadaye kama kuna maswali basi tuulize. Unajua hii ni Afrika. Hii ni Afrika na mnafahamu bado kuna dhana potofu zinazoendelea katika baadhi ya maeneo, lakini sisi Simba hatuchukulii kwamba ni sehemu ya mchezo, tunachukulia kwamba ni mapungufu ya kawaida, na labda nitumie nafasi hii kuomba radhi kwa sababu kiutaratibu mazoezi ya jana ni open. Sikutegemea kusikia hilo na nitarejea kwa sababu haikuwa na sababu yoyote, sio mazoezi, ni mazoezi tu ya kawaida, labda wao wenyewe wameona wafanye hivyo, lakini sisi Simba sidhani kama hilo kwetu ni kipaumbele. Sisi mazoezi ambayo tunawazuia kuangalia, mnafahamu, tunawatajia, na mimi nawaambia kabisa kocha hahitaji mwandishi, hahitaji mshabiki, hahitaji chochote. Lakini yale mazoezi tunafanya Boko wakati mwingine mnaona, au pale Bandari au hata uwanja wa Uhuru, tunakuwa open. Si kila mazoezi, sio kwa sababu ni kipindi cha pre-season au kipindi cha mazoezi ya tactical zaidi. Kwa hiyo sidhani kwamba labda ni utaratibu wao. Unajua Waarabu wana utaratibu wao tofauti na sisi. Kwa hiyo mimi sina mamlaka yoyote ya kuingilia Al-Masry, ingawa labda TFF wanao nafasi kubwa ya kulizungumza hilo. Lakini sisi kwa upande wetu Simba, kwa wale waandishi ambao watajaliwa kuja Egypt watapata ushirikiano wetu 100%. La mwisho kabla sijaendelea, niwaambie tu utaratibu ambao nilikusudia nitumie press hii kuisema kwamba kwa wale washabiki watakaotaka kwenda Port Said wanaita Port Said kwenye mchezo wa marudiano versus Club Ismailia, Club Al-Masry, tumeweka utaratibu wa kila mtu anayetaka kwenda kulipia $500, ticket $450 na $50 ni kwa ajili ya visa. Lakini baada ya mchezo wa kesho pia tutawatajia, kwa sababu tunataka kutaja full package. Kuna watu wetu advance party ataondoka nadhani immediately baada ya mechi kesho, kesho kutwa, ili kwenda kufanya matayarisho yote, lakini na kujua washabiki wetu wakienda kule gharama zao za hoteli, usafiri. Lakini kwa kifupi, kwa hivi sasa kwa kianzio ni US $500, ticket $450 na $50 kwa ajili ya visa. Safari kwa washabiki inatarajiwa kuwa siku ya Ijumaa ya tarehe 16. Timu tutaeleza schedule yake kamili kesho baada ya mchezo, lakini washabiki wajipange kwa kuondoka Ijumaa kurudi siku ya Jumapili. $500, 450 ticket, Dola 50 visa, lakini vile vile tutawatajia na gharama ya hoteli na gharama ya usafiri ambayo kwa night mbili hatutarajii kama itazidi dola 200 kwa gharama zote za usafiri wa ndani, hoteli na nini, lakini tutawatajia package kamili inshallah baada ya mchezo wa kesho. Nadhani nimemaliza. Tumekuja hapa kuzungumzia mchezo wetu wa kesho ambao kama walivyosema viongozi wa TFF utaanza saa 12 kamili jioni kwa viingilio vya shilingi 20,000 VIP A, VIP B ni shilingi 15,000, mzunguko pamoja na orange shilingi 5,000. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Kilimo wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Charles Tizeba. Tumeweka kiingilio rahisi na rafiki na tumeweka muda wa jioni ili kumfanya kila Mtanzania, kila mshabiki wa soka hususan washabiki wa Simba waweze kuhudhuria mchezo wa kesho. Kwa upande wa club tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, lakini mwisho wa siku watu wa technical bench ndio wanaweza wakawa nafasi nzuri zaidi kuzungumzia mchezo wenyewe kiufundi, lakini sisi maandalizi yote yamekamilika. Uuzaji wa tiketi unafanyika hivi sasa na utafanyika mpaka kesho siku ya mchezo pale uwanjani. Tunalowaomba washabiki wa mpira waje kwa wingi kuisupport timu yao. Hatuna namna ya kushinda kama hakuna supporters. Ndio maana tumeweka muda wa jioni ili kila mtumishi, kila aliyejiajiri au aliyeajiriwa aweze kuhudhuria mchezo wa kesho. Sala na dua zenu Watanzania kupitia kwenu wanahabari ndizo tunazotarajia kesho. Sisi hatuna ziada zaidi ya kuwaomba support yenu 100%. Sasa nisizungumze sana kwa sababu leo ni press ya kiufundi zaidi. Nimkaribishe kwanza coach aweze kuzungumza na nyinyi, alafu atazungumza captain, na kama alivyosema director, baadaye kama kutakuwa na maswali basi mtatuuliza.